Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Swali lako kwa muundo wake na masaili yake hufanana na masala wanaotaja wanazuoni rahimahumullah kwa mwanamke ambaye ametaharika muda wa salatu dhuhuri, muda wa salatu al-asri au muda wa salati al-isha, kwamba je, anaswali ile adhuhuri na ile alasiri pamoja na adhuhuri yake, na ile maghribi anaiswali na ile isha anaiswali na maghribi au la? Na kauli sahihi kwamba anaziswali hizo. Sasa wanajadili wale waliokwenda kwamba lazima aziswali hizo. Ikitokea miaka kadhaa mwanamke alikuwa hajui kwamba wajibu ni kufanya hivyo, akaja kujua huko baadaye, kipi kinachomlazimu? Je, ni kutubia au ni kuzilipa? Kundi kubwa la wanazuoni linasema anazilipa zote ambazo ameziacha hata kama miaka 10 au 20. Lakini Sheikhul Islam Ibn Taimiyah na wengineo katika baadhi ya wanazuoni wamesema kwamba hazilipi kwa sababu ya uzito wa tabu inayopatikana katika kuzilipa zote hizo swala, bali atatosheka na kutubia toba ya kweli na kutorudia hilo kosa. Sasa huyu afanana na nani? Na huyu mwanamke ambaye ametajwa hapo kwamba alifikia umri wa kuwajibikiwa na saumu na swala, yani alibaligh kwa kuona siku zake akiwa na miaka 12, lakini hajui hukumu za kujitaharisha, na hajawaambia wakubwa ili wamfundishe, mpaka akafikisha miaka 16 tena ndipo sasa anasema. Sasa je, hizi siku zote hizi ambazo hii miaka 3 au 4 ambayo yote alikuwa amefikia baligh, lakini hukumu za kujitaharisha hajui, zile ibada zake zina hali gani? Jawabu ni kwamba kama zile ibada amezifanya akiwa katika siku zake hazijaswihi. Kama amezifanya baada ya kutaharika na kabla ya kujitaharisha haziswihi. Lakini kama amezifanya baada ya kutoharika na kujitaharisha zinaswihi. Shida itakuja kwamba muda ule anapojitaharisha hajui anajitaharisha nini, kwa hiyo jambo lake lina utata. Huyu tunamwambia atubie katika hali hiyo kwenye hizi ibada za swala, atubie na atubie toba ya kweli, naombe msamaha kwa Allah kutokana na kosa alilofanya. Kisha baada ya hapo zile saumu ambazo aliziacha kwenye hali hii ya utata, akizilipa ni bora zaidi. Ama swala atubie tu, zile saumu akizilipa ni bora zaidi, na kama pia kwake ni uzito, basi atubie pia toba ya kweli. Wallahu a'lam.